Okay, huu hapa ni ujumbe kutokea kwa Zamaradi Mketema ambaye ameuachia kupitia Insta story yake. By the way, kabla ya kuposti huu ujumbe aliposti picha ya mume wake na akasema kwamba kuna ujumbe wenu huko pale juu. Kwa hiyo hapa juu sasa tumeshafika, na mimi nakusomea kama hujapata bahati ya kutembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba nadhani ndiyo maana Mungu amesema pepo zetu ziko chini ya nyayo za wanaume zetu. Kupata mtu anayekuwazia maisha yako hali ya kuwa wewe umelala sio jambo dogo. Unakuta kuna stress 1, 2, 3 tena zinakuhusu, halafu huna hata moja inayokusumbua. Sio kwa sababu haipo tena, hapana, ila kuna mtu yupo ameibeba yeye, inamsumbua yeye. Wewe huna mawazo nayo, kazi yako kuishi. Kuwaza tunaifanyaje ni jukumu lake. Unachojua ikifika kwake iko solved. Imeisha. Tuwaheshimu sana hawa viumbe wanaoitwa wanaume. Niseme tu mume wangu na kuthamini sana. Akiwa amemalizia na kopa hapo. Huyu ni Zamaradi Mketema. Hii ni kama message kwa wanawake wote ambao wanadhani kwamba wao wanaweza sana kuliko wanaume. Yeye amesema kwamba wanaume wana mambo mengi sana katika vichwa vyao. Yaani unaweza ukawa umekaa kwenye nyumba ama upo kwenye ndoa, lakini mume wako amebeba majukumu mengi sana kichwani ambayo wewe hauyawazi hata kidogo. Ila unaamini kwamba jukumu hilo ama majukumu fulani yapo chini ya mtu fulani, kwa hiyo anayamudu. Wakati upande wa pili mwanaume wako anakuwa anawaza anafanyaje ili aweze kuyasolve haya matatizo yote ambayo yanawazinga katika familia yenu. So ni watu wa kuwaheshimu kama alivyosema Zamaradi Mketema. Hii message imewafikia watu wengi sana. Nadhani hajapost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye page kwa sababu anajua comment zingekuwa ni nyingi. So ameamua kupost kwenye Insta story ambapo hauwezi kumtumia, hawezi kutuma jumbe afu ikasomwa na watu wengi. So imefika hiyo taarifa. Mimi nimekusogezea pia kupitia Bongo Plus TV. Jukumu lako ni wewe. Kama umekubaliana naye, mniambie hapo kwenye comment section. Kama umempinga, mniambie pia afu ni kwa nini. Mimi naitwa Lil Sike. Thank you for your time.